Ndogo kutayammamu ni aina hiyo hiyo, na kwa anayeondoa hadathi kubwa kutayammamu ni aina hiyo hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza atatia nia kwa kile ambacho kuwa anakitayamamia kwacho. Baada ya hapo, shekhe anasema thumma yadrib al-ardha, halafu yake atapiga ardhi, au ma yattasilu biha, au atapiga kilichoambatana na ardhi, minal judrani, kutokana na kuta, wayamsaha wajhahu, na baada ya kushakupiga ardhi au kilichoambatana na ardhi, halafu yake atapangusa au atapaka uso wake, wakafaihi, na viganja vyake viwili. Hapo mtu anakuwa ameshamaliza kutayamamu, na kama alikuwa na hadathi ndogo hapo imeshaondoka, na kama alikuwa na hadathi kubwa pia ameshaondoka. Lakini pana maelezo mengi kabisa kueleza kwenye kipengele hichi. Lakini kabla ya kueleza maelezo hayo, ilitakikana hii sifa hii au aina ya kutayamamu lazima tuitayamamu, maana tujue kwamba kutayamamu ni hivi. Shekhe atuambia hapa kwamba kutayamamu mtu anakinuilia jambo la kwanza kile ambacho kuwa anakitayamamia, kama ni kwa udhu au kwa kukoga. Lakini pia atuambia kisha atapiga ardhi pigo moja au ambacho kuwa kimeambatana na ardhi, lakini akashapiga ile pigo moja tu. Anasema shekhe, wayamsaha wajhahu wa kaffaihi, na atapaka kwenye pigo lile uso wake na kafaihi, viganja vyake viwili. Maana yake mtu apiga pigo moja, halafu akishapiga pigo moja apaka uso wake, halafu yake apaka viganja vyake viwili. Lakini kabla ya kueleza aina yake na kuchukulia mfano, jambo la kwanza tueleweni kwamba hii kutayamamu imekuja ya aina mbili. Aina ya kwanza ni kwamba mtu apige ardhi mapigo mawili. Pigo la kwanza kwa ajili ya uso, lakini pigo la pili ni kwa ajili ya mikono. Sheikh hapa akatuambia viganja viwili, lakini kuna aina ya kwanza anasema atapiga kwa ajili ya uso mara mbili, na mara ya pili atapiga kwa ajili ya mikono mpaka kwenye mirfaqi mbili. Lakini pia aina ya pili ni aina hii ambayo kuwa Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi ametuelezea, atuambie utapiga pigo moja tu, na hilo pigo moja utapaka usoni. Baada ya kusha kupaka usoni utapaka na kwenye viganja viwili. Kwa hiyo aina ya kwanza ni ile ambayo kuwa mtu apiga pigo la kwanza, mapigo mawili, pigo la kwanza kwa ajili ya uso, apiga pigo la pili kwa ajili ya mikono mpaka kwenye mirfaqi mbili. Lakini aina ya pili apiga pigo moja tu kwa ajili ya uso, lakini pigo jingine au ile ile pigo moja apaka mpaka kwenye viganja tu. Sasa swali litakuja, je, katika hizi njia mbili zinafaa zote mtu atumie anayotaka au vipi? Hili baada ya kuja wanawachuoni wamelielezea wakasema, hii kupiga mara moja hii halafu mtu akapaka usoni na viganjani, hii ndo asahu zaidi kuliko atahia kupiga mapigo mawili na kupaka mpaka kwenye mirfaqi. Ukiangalia kwenye kutubul fiqhi, kwenye vitabu vya fiqhi, basi wanawachuoni wa ahlus sunna wal jamaa wameelezea kwamba hii kupiga mara moja kwa usoni na kupiga halafu yake, au kupiga mara moja kwa usoni na mara hiyo hiyo mtu akapaka viganja, hii ndiyo asahu zaidi. Na ndio maana tukiangalia kwenye kitabu hichi ambacho kwa cha Fiqhul Muyassar, Sheikh alipoeleza yeye aina ya kutayammamu akatwambia sifatu tayammumi, sifa ya kutayammamu. Akatwambia yeye shekhe, wa kaifiyatuhu, na kaifia ya kutayammamu, an yanwiya, ni kwamba mtu kwanza anuie, thumma yusammiya, halafu mtu apige bismillahi, wa yadribu al-ardha biyadaihi, halafu yake baada ya kunuia na mtu kupiga bismillahi, wa yadriba al-ardha biyadaihi, na atapiga ardhi kwa mikono yake miwili, darbatan wahidatan, atapiga pigo moja tu, thumma yanfukhuhuma, halafu yake ataipuzia ile mikono, yani atapiga halafu yake.
Ataipuzia ile mikono. Na kwa ajili gani? Kwa ajili ya kwamba kuna baadhi ya ardhi nyingine zinakuwa zina vumbi, kwa wale ambao kuwa walikuwa ni wenyeji wa njia ya Maafa kutoka Sabasaba mpaka Maafa kwenye kipindi cha nyuma kabla mawingu hayajaanza, ile njia ilikuwa ina vumbi sana. Kwa hiyo mtu akitayamamu kwenye njia ile halafu yake akapangusa usoni, atakuwa kama mtoro wa chooni. Kwa hiyo ndio ikawekwa kwanza mtu apuzie ili lile vumbi liweze kuondoka au kupungua. Ndio Sheikh anatuambia baada ya kupiga darbatan wahidata thumma yanfukhuhuma au thumma yanfakhahuma, halafu yake ataipuzia mikono yake miwili hayo baada ya kupiga, au yanfuduhuma au yanfudahuma, au ataipangusa kidogo. Thumma yamsaha bihima wajhahu wa yadayhi, halafu yake atapaka kwa mikono yake miwili hayo, asema wajhahu, uso wake, wa yadaihi, na mikono yake miwili, ila ruskhaini, atapaka kwenye mikono yake miwili mpaka kwenye rusghaini. Kuna rusghaini ni sehemu hizi hapa katika viganja. Kwa hiyo hii sehemu iliyoganisha saqun au huu mtulinga wa mkono na hapa, kwa hiyo hii sehemu hii ni ruskhu. Kwa hiyo atapaka, atapiga, atapaka usoni, lakini pigo hilo hilo atapaka na viganja mpaka kwenye rusghaini, kwenye hizi sehemu hizi hapa. Kwa hiyo ala kulli hali ni hivyo. Lakini pia akasema aina hiyo ya kupiga pigo moja mtu akapaka uso halafu yake akapaka mikono, anasema aina hii lihadithi Ammari, kwa sababu ya hadithi ya Ammari, wa fihi, na ndani yake katika hiyo hadithi ya Ammar muna kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema atayammumu darbatun, kutayammamu ni pigo moja tu, lilwajhi walkaffaini, na pigo moja hilo ni kwa ajili ya kupaka usoni, lakini pia ya kupaka kwenye viganja viwili. Kwa hiyo ala kulli hali, aina ambayo kuwa thabit na iko vizuri na iko asahu katika kauli aina mbili hizo ni mtu kupiga pigo moja na akapaka pigo moja hilo usoni halafu kwenye viganja viwili. Lakini baada ya hapo, kama tulivyosema kwamba kuna hii aina ya kupiga, hii aina ya kupiga au aina ya kutayammamu ni kwenye kutayammamu kwamba mtu apige hivi viganja vyake viwili, apige ardhi vyote viwili. Akishapiga ardhi pigo moja, halafu yake atapaka usoni. Baada ya usoni apaka kwenye viganja vyake viwili. Hapa tayari mtu kamaliza, apige pigo moja, apaka usoni. Baada ya kupaka usoni, apaka viganja vyake viwili. Hapa mtu anakuwa kama ana hadathi ndogo imeondoka, kama alikuwa na hadathi kubwa imeondoka, lakini sharti vipatikane vipengele au yapatikane mambo yanayosababisha mtu atayammamu. Wanawachuoni wametaja mengi kabisa, lakini shekhi hapa ameyataja makuu mawili. La kwanza, mtu akose maji, yani yawe hakuna maji maeneo yale karibu. Lakini pia la pili, yawe maji yapo, lakini mtu apata madhara kuyatumia maji yale. Hapo ndo mtu itamlazimu na itamwajibikia aweze kutayammamu kwa hadathi ndogo, lakini pia na kwa hadathi kubwa. Kwa hiyo ikikosekana hivyo, huyu mtu atalazimika aweze kutia udhu, japo kwamba ziko baadhi ya sababu wanawachuoni pia wamezitaja. Mfano wa hizo, mtu maji anayo, lakini maji yale kuna matumizi mengine. Mfano mtu ana maji, lakini yale maji anayataka kwa kunywa, ana kiu, lakini maji ndo yale yale pia ya kutilia udhu. Je, atayammamu au afanyeje? Wanachuoni wanasema haya maji atakunywa na atatayammamu. Au mtu maji anayo, lakini ana wanyama wake bado hawajanywa maji, pia wanahitaji maji wanyama wale, sheria yamwambia maji yale wape wanyama na wewe utatayammamu. Lakini kinyume na hivyo, basi wewe utalazimika uweze kutia udhu, kiasi cha kwamba jambo hili wengi hatulifahamu na tulichukulia rahisi rahisi kiakili, kiitikadi, mpaka watu wengine wakafanya mambo ambayo kuwa hayaeleweki kisheria.
Mfano, tukitoa mfano, kuna kipindi fulani kwenye miaka 4 iliyopita tulikuwa na jamaa yetu mmoja alipata operation na alikuwa anapata huduma na matibabu kwenye hospitali ya Bububu jeshini pale. Lakini yule mtu alikuwa mimi ndo mwangalizi wake, kwa hiyo nilikuwa ndo mtu wake kule hospitali, kwa sababu yule mtu au jamaa yetu alilazwa kama siku 3 mpaka siku 4. Lakini katika kulazwa kule kwenye operation wa mshipa aliokuwa nao, mimi kwenye siku zote nilikuwa niko naye, tunalala shirika pale kwenye huduma, toka kanunue, nilikuwa niko naye kwa ufupi. Lakini kile chumba alichowekwa ndo kawaida hospitali, kuna wagonjwa wengi sana. Lakini miongoni mwa wale wagonjwa kulikuwa kuna mgonjwa mmoja, yeye alikuwa ukifika muda wa swala anatayammam. Lakini cha kushangaza, mimi nilishangaa sana kwa mgonjwa yule. Ile hospitali ile iko chini ya pwani, maana yake hospitali pwani hiyo hapo bahari. Lakini wale madokta ikifika asubuhi mapema saa 12 huwatoa wagonjwa wa aina fulani wa operation wale, jamani tokeni mkafanye mazoezi, msikae ndani tu, kafanye mazoezi nje. Lakini pia ikifika jioni 11 12 pia madokta wanawatoa kafanyeni mazoezi nje. Lakini miongoni mwa mazoezi ambayo kuwa watu wanakuwa wanafanya pale, baadhi yao wagonjwa hutoka wakajiangusha kwenye maji ya chumvi pale wakaogelea. Lakini fikia muda, kuna mmoja katika wale wagonjwa huyo ambaye kuwa anatayamamu, wakifika muda wa kwenda kujiangusha kwenye maji, yeye ndo wa kwanza anaenda kujiangusha pale, aogelea vizuri kabisa. Lakini ikifika muda wa swala atayamamu, halafu yake aswali. Sasa jambo hili sheria haizingatii. Sheria inakuja ili utayammamu, basi ukose maji au kama maji yapo yawe yanakudhuru. Si jamaa maji hayamdhuru yeye, aogelea vizuri, lakini akisikia adhana atoka aenda kutayammamu. La, sheria haizingatii jambo hilo. Waambiwe utayammamu baada ya kwamba huna maji, maji yapo na huna udhuru kama huu ambao kuwa tumeuelezea, kuna shida nyingine ya maji na mengineyo, basi wewe lazima uweze kutia udhu. Kwa hiyo ala kuli hali lazima haya tuyachunge. Lakini pia kipengele chingine kwamba hapa tumeambiwa tupige ardhi, yani kwa mchanga. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, mtakapokuwa hamkupata maji mutayammamu kwa mchanga au kwa udongo uliokuwa mzuri. Lakini hapa pana kipengele kwamba kwani lazima udongo au popote pale? Wanawachuoni wakasema baadhi yao lazima upatikane udongo au mchanga, lakini wengine wakasema ilipokuja kwamba at-turab pia inatafsiriwa kilugha kwamba turab pia ni ardhi. Kwa hiyo maana yake mtu apige ardhi. Maana wengine huuliza kama sisi je, tuko kwenye ardhi ya mawe, mawe matupu, hapana udongo, je tusitayamamu? Kauli ambayo kuwa ni asahu kwenye kauli hizi, itafawa mtu kuweza kutayamamu japo ile ardhi ni ya mawe, atapiga penye mawe pale, halafu yake atatayamamu. Na ndio baadhi ya mashekhe wakasema hata mtu kwa ukuta ule atapiga halafu yake atatayamamu. Na ndio shekhe akatuambia hapa atapiga ardhi au ma yattasilu biha min aljudrani, au kitu kilichoambatana na ardhi katika kuta anaweza akapiga. Kwa hiyo hakuna sharti la kwamba lazima uwe mchanga au uwe udongo, lakini ala kulli hali tueleweni kwamba ni ardhi tu ambayo kuwa itafawa mtu kuweza kupiga. Lakini pia jengine kwamba ndiyo inafaa pia kwa mchanga na udongo. Hapa pana itikadi hapa ambazo kuwa sio sahihi. Wamkuta mtu atakatayamamu, aambiwa shekhe, ukitayamamu lazima upate mchanga uliokuwa haujawahi kukanyagwa, ndio kautafute huo, alafu utayamamu. Mtu atoka na jembe mitaimbo, enda chimba shimo kubwa, au tafuta mchanga chini uliokuwa hujawahi kukanyagwa. La, hiyo sio sahihi. Sahihi mchanga wowote uliokuwa uko tohara mtu atatayamamia atakapokuwa na yakini mchanga huu hauna najisi, mchanga huu uko safi, huyo mtu atatayamamu. Kukanyagwa sio kigezo, unaweza ukakanyagwa mchanga na ukawa uko sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafumu ya hadithi amesema kwamba nimepewa vitu saba ambavyo kuwa hakupewa, la kama si saba vitano kweli, kama sijasahau, anasema nilipewa vitu hivyo.
Vitu ambavyo kuwa hakupewa yote katika manabii waliopita nyuma. Miongoni mwa hivyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amejaliwa kwamba ardhi yote ni tahara. Kwa hiyo kama ardhi yote ni tahara na mchanga wake utakuwa tahara, kwa hiyo tutatayamam kwa mchanga wowote ambao kuwa uko kwenye ardhi, sio lazima mtu akachimbe. Mchanga upo maeneo ya mashamba, tutatayamamu. Mchanga upo njiani hauna najisi, tutatayamamu. Kwa hiyo sio mchanga wa aina yoyote. Na ndiyo maana sheria ikamwekea mwanamke mavazi yake ayaburute, aburure, yaburutike mavazi. Lakini ikaja hoja, kwa hiyo kama mwanamke vazi lake aburuta na mavazi yake yako tohara, je, akiburuta akipita sehemu ina mkojo, akipita sehemu ina kinyesi, je, yale mavazi yake yakichukua itakuwa kuwaje? Sheria ikasema yale ambayo kuwa yatachukuliwa mkojo, yani nguo ya mwanamke inaburutika akapata mkojo kwenye ardhi ile au kinyesi, sheria inasema sio anakwenda zake mbele, ile kwenda zake mbele, kile kiburutika ule mchanga wa mbele unaburuza nguo itakuwa ndio unatoharisha ule mkojo ulioingia. Sasa ingekuwa hapa haifai kutoharisha, ingebidi na huyu akachimbe kwanza apate mchanga uliokuwa hujapokanyagwa, halafu atoharishe nguo yake. Lakini kwa maana ya kwamba inatoharishika nguo kwa mchanga wa mbele ambao kuwa unaendelea kuburudika kwa ule mkojo aliopata au kinyesi, basi inafawa mchanga wote uliokuwa tahara hauna najisi mtu kuweza kutayamam. Hakuna sharti la kwamba lazima uwe huje kukanyagwa, la, hakuna hiyo. Kwa hiyo ala kulli hali ni hivyo. Lakini pia kwenye kutayamamu itafawa kwa mtu kuchukua mchanga aeke juu ya kitu, yani mtu ana mchanga kaeka juu ya chombo, yuko chumbani, yuko ndani, akatayamamu kwa ule mchanga, pia sheria inafaa juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ala kulli hali tueleweni kwamba kutayamamu ipo hivyo. Ni vipi mtu anapiga ardhi pigo moja, baada ya kusha kupiga pigo moja anapaka usoni, halafu yake viganjani, anakuwa huyo mtu kamaliza. Lakini pia kuna kitu kimoja, sisi Waislamu tunakuwa tuna baadhi ya vitu ambavyo kuwa kama hatuamini amini kwenye sheria hivi. Yaani mtu ampa kitu au ampa sheria halafu yake atia akili na sheria, ndo hivi ndo hivyo hivyo tayari. Mfano wa hayo kwamba huku kutayammamu, mfano mtu ana hadathi kubwa, tuchukulie janaba au mwanamke kamaliza hedhi, yeye hana maji na lazima ajitoharishe. Sasa wewe mwambie kama unataka kujitoharishe, kapige ardhi pigo moja, halafu yake upake usoni na viganjani. Yani kitendo cha sekunde 3 tu, kama zitafika sekunde 3, yani mtu apige halafu yake usoni na viganjani, wewe uko tahara ushamaliza. Sasa hapo watu watatia akili, mimi nilikuwa na hedhi hivyo. Ndio sheria ya kuzingatia, wewe ushamaliza, ndio hivi tu, ndio. Sasa kuna yale mashaka mashaka, mtu atia lakini hakuna cha lakini. Wewe sheria imekuja, baada ya kuja sheria lazima uifuate sheria. Sasa sheria yazingatia sisi tuweze kuifuata sheria bila kutumia akili, maana kuna vitu tele watu hutumia akili, ndio hivi, bora hivi. Sasa kuna baadhi ya watu ukiwaambia watayamamu, akwambia mimi nishavitambua, lakini kwa nilivyokuwa nina janaba, halafu hivi tu, au iwe nishati ya udhu, mimi sifai hivi. Yani mtu aitilia shaka sheria, jambo ambalo kuwa ni makosa makubwa kwenye sheria. Mtu kitu kimekuja kipo sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama au kutoka kwenye sheria kutoka kwa Allah, halafu we una shaka na jambo hilo, ni makosa ya kisheria, na sheria itakuzingatia kwamba umefanya makosa juu ya kuitilia shaka sheria. Kwa hiyo mambo kama haya tueleweni kwamba sheria ikishaamua jambo hilo inakuwa lipo sahihi, hata kama akili za watu haziko sawa juu ya jambo hilo. Mfano mwingine, kuna siku moja iliswaliwa swala ya Isha wakati wa magharibi kwenye msikiti wa Hamburu, lakini ilikuwa ni kipindi cha mvua masika makali sana. Lakini baada ya swala ya magharibi kuna mmoja akanyanyuka akasema, jamani, sheria turuhusu sisi tuswali pia swala ya Isha wakati huu huu kwa sababu ya dharura, kwa sababu sheria imeturuhusu. Basi yule aliyesema pale pale watu wakapita mbele wakaswali. Basi baada ya swala ile watu wote, tumeswali hivi yani, ndio vipi vile, yani watu maneno mengi kabisa.
Kumbe jambo ambalo kwa katika sheria lipo. Tena mtu asema jambo lile hata hana elimu yeye, angalia akili yake na rai zake, aharibu sheria. Kwa hiyo lazima tuelewe ni hilo. Sheria imeweka swala ya safari, watu waswali swala ya safari. Tena mtu apunguze swala, mtu akwambia mimi siamini kabisa, nitaswali hivyo hivyo. Sasa tatizo kuitilia shaka sheria. Sasa pia na kwenye kutayamamu tusije tukaona ndo mtu afanye hivi halafu hivi na hivi na hivi, ndo tayari huyo ndio, lakini kuna janaba tayari huyo, hedhi yashamaliza huyo, si wewe kubali sheria. Sheria yasema hivyo. Kwa hiyo ala kulli hali lazima tueleweni hivyo kwamba hiyo ndiyo kutayamamu ambayo kuwa itakuja kwa badali ya udhu au badali ya kukoga. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutaishia hapa, kama kuna mtu ana swali lolote tunasikiliza. Wallahu a'lam. Naam. Umbali gani ambao kwa ukikosa maji ndio tayammum? Sijaona popote panaposema hivyo, lakini nakumbuka hili swali liliwahi kuulizwa kwa shekhe. Shekhe akasema umbali wake, yani uko hapo ulipo wewe mpaka maji yaliko, yani ukitoka pale ulipo mpaka kunako maji, yani uwe na uhakika tena nikifika huko, mfano nitaka uswali, swala ishaingia, nikitoka hapa mpaka yaliko maji, tena nikifika huko swala ishatoka. Umbali huo ndio utakao utayammum, lakini una uhakika kwamba maji sehemu fulani yako na nitafika muda wa swala bado upo, yafuate. Mfano sisi tupo hapa Nungwi, lakini Nungwi yote hamna maji. Sasa tutafanyaje sisi? Lakini Kidoti maji yako. Je, tutafika Kidoti muda adhuhuri haujamaliza? Mfano swala adhuhuri ndio haujamaliza. Watu wapande gari wakati udhu Kidoti haje swali. Hakuna, tutayamma, si yapo maji Kidoti ndio utafika muda wa swala haujatoka, nenda ukatie udhu swali. Kwa hiyo ala kulli hali ni hivyo na umbali uko hivyo. Lakini umbali utakavyokuwa sitakuwa kwaje? Wewe utakwenda huko. Madamu wakati wa swala ndio utakwenda ukatayammamu na muda wa swala kama una wahi alafu unaswali. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.